Bwana asifiwe, Bwana asifiwe sana. Kwa niaba ya kundi la Jesus is Coming Soon, Yesu anakuja hima, tunazitoa salamu zetu za kipekee ziwafikie kwenu ninyi wapendwa ambao mnaotenga muda wenu kwa kutusikiliza tunapokuja kwenu na neno la Mungu. Bwana awabariki na Bwana awe pamoja na sote kwa ujumla. Kwa siku ya leo tumeona ni vema tuje kwenu kwa kuweza kuyasimulia maneno ya Mungu ambayo yanatusaidia kuenenda vema katika mapenzi ya Mungu na kumhofu Mungu wetu ambaye anasema jambo na analitimiza. Basi tutakwenda kusoma mara moja bila kuponda muda. Tutaangalia katika kitabu cha Amos. Tutakwenda kusoma katika kitabu cha Amos, Amosi sura 8 mstari wake wa 11 tutafikishia kwa 13. Tuangalie maneno ya Mungu yanatuambia namna gani. Neno la Mungu linasema hivi: angalia, siku zinakuja, asema Bwana Mungu, ambazo nitaleta njaa katika nchi, si njaa ya kukosa chakula wala kiu ya kukosa maji, bali ni ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Nao watatangatanga toka bahari hata bahari, na toka upande wa kaskazini hata upande wa mashariki. Watapiga mbio wakienda huko na huko kulitafuta neno la Bwana, wasilione. 13. Siku hiyo wanawali wazuri na wavulana watazimia kwa kiu. Amina, amina. Tumesikia maneno ya Mungu yametuambia kwa kututahadharisha na kuweza kutuweka sahihi, ili kwamba tuweze kujua nyakati ambazo tulimo ndani ni nyakati za namna gani, na katika nyakati hizo ni nini ambayo itatokea kwa nyakati hizo. Biblia imetuambia wazi ya kwamba tuangalie vema sana, ya kwamba zinakuja siku, Mungu ndiye anasema ya kwamba zitakuja siku ambazo Mungu mwenyewe ataleta kiu na njaa ya kuyakosa maneno yake. Bwana tuhurumie sana na Bwana tusaidie sana. Wakati huo ambao Biblia imetuzungumzia na kutuonyesha kwamba eti wakati huo watu watalitafuta neno la Bwana wasilipate. Maana ulikuwa muda ambao watu walipewa fursa ya kuyasikia maneno ya Mungu na kuyaishia maneno ya Mungu, lakini wasiyafuate, wasiyazingatie. Lakini sasa Bwana kwa kuondoa mazoea ndani ya binadamu, eti ameamuru na kuamua kwamba ataileta hiyo siku ambayo watu watahangaika, watu wataenda kaskazini na mashariki, watu wataenda huko na huko, mbali na karibu, wakilitafuta neno la Mungu. Lakini kwa wakati huo eti neno la Mungu litakuwa halipatikani tena. Leo wahubiri wamehubiri, leo wahubiri wanahubiri. Kipindi kilichopita watu walizoea kuyasikia maneno ya Mungu kama vile ni alamode. Watu wakazoea maneno ya Mungu kuona kwamba ni kawaida. Watu wakafikia nafasi ya kuona kwamba neno la Mungu ni upuuzi. Wanaobashiri maneno ya Mungu ni kama vile wamekosa vitu vya kufanya, ni kama vile wamekosa kazi za kufanya, ni kama vile wamekosa mahala pa kwenda wala vitu vya kuweza kufanya, ni kama vile wanawapondea muda wao. Lakini ukiangalia kwa nyakati ambazo tumefika ndani, na ni mwanzo, makanisa yamenyamazishwa, makanisa yamefungwa. Kuna mahali hawaruhusu hata kuabudu Mungu.
Kuna mahali hawaruhusu hata kuimba, kuna mahali hawaruhusu hata kumwimbia Mungu, kuna mahali hawaruhusu kwa ulimwengu huu wa sasa. Imefika dalili ambayo Mungu ametaka tuione, ambayo inafanana na hili neno. Unafika wakati unasikia kiu cha kuabudu Mungu, kiu cha kukusanyika na wapendwa, kiu cha kukusanyika pamoja na watakatifu kulisikia na kulichangia neno la Mungu, lakini mnakatazwa. Hayo yanatuandaa na kutuonyesha tukengeuke, tujue ya kwamba nyakati tulimo ndani ni hizi nyakati ambazo Amos aliweza kuzifunuliwa na Mwenyezi Mungu, ya kwamba Mungu mwenyewe ataleta kwa kuona mazoea, watu wamezoea, wanaambiwa maneno yake lakini hawataki kubadilika wala kuyazingatia wala kuyatembelea. Sasa wameyaona ni kama vile kawaida. Umefika muda mwanadamu anaona maneno ya Mungu kwamba hayafai, biashara zake ndizo zinafaa kuliko kuyasikia maneno ya Mungu. Kwenda kwenye maklabu ndiko kunafaa kuliko kuyasikia maneno ya Mungu. Kwenda kwa mikusanyiko ambayo ni ya ulaghai ndiyo inafaa kuliko kwenda kwenye mkusanyiko wa kusikia maneno ya Mungu. Hayo yote Mungu ameyaona. Hayo yote Mungu anayaangalia. Namna mwanadamu anafikiria kupuuzia kitu ambacho kinaweza kumpatia maisha ya umilele, lakini anakuwa mwepesi kuyakimbilia mambo ya kawaida, mambo ambayo hayatamfikisha fasi yoyote, mambo ambayo yatamleta kuangamia na kupoteza uzima. Leo tumeyaona ulimwenguni, wanashabikia sana mahali pa walevi, mahali pa michezo mbalimbali, wanapaacha wazi, wanaruhusu watu kwenda kufurahia, lakini mahali panatajwa jina la Mungu aliye hai pamewekwa mkazo kwamba usikanyage mahali hapo. Ukikanyaga unaadhibiwa, ukienda unaonekana wewe ni mkosefu, hautii wanaoongoza nchi au wanaoongoza huu ulimwengu kwa ubabe. Bwana tusaidie sana wapendwa, tunapoangalia nyakati hizi, tunapoangalia dalili hizi na tukiyasoma maneno ya Mungu, tunaona dalili hizi zinaambatana na neno la Mungu ambalo kwa kitabu cha Amosi sura 8 mstari wa 11 hadi 13 tumeona namna neno la Mungu limetuambia, na tunayapima haya maandiko yanafanana na hizi nyakati ambazo sasa tunaanza kuingizwa ndani, tunaanza kuzoeleshwa, tunaanza kusukumwa ndani, zinafanana na hili neno. Eti watu watahangaika. Leo watu wanaanza kuhangaika kuyatafuta maneno ya Mungu wasiyaone. Na hapa ni mwanzo wa utungu, na hapa ni mwanzo wa machungu. Bwana tutie nguvu, Bwana tusaidie wapendwa. Enyi wenye kumtafuta Mungu, fungukeni macho tuone nyakati hizi tulizomo ndani kwa kuyasoma maandiko matakatifu, na tukengeuke, tujue ya kwamba lile neno ambalo Bwana Yesu alisema ya kwamba kwa mtini jifunzeni. Wanafunzi wa Yesu wakamuuliza, tuambie sasa itakuwaje kwa nyakati hizo za mwisho? Akawaambia, ufalme utainuka kwenda kupigana na falme nyingine, nchi itatoka kupigana na nchi nyingine, kutakuwa matetezi ya vita mahali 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 mahali, njaa itawakabili wengi, kutakuwa na mitetemeko ya nchi. Haleluya! Bwana tusaidie sana. Watu watasalitiana, upendo wa wengi utapoa. Hayo yote tunapoyaona leo, nchi ziko zinapigana, falme zinainukiana, zinaweka vichwa pamoja, twende kukombatre nchi fulani, twende tuwatake nchi fulani. Hayo yote ambayo Bwana Yesu alisema tunaanza kuyaona yakijitokeza. Akasema Ikiwa ninyi wanadamu mnajua kutofautisha nyakati, mnapoona mawingu yamebadilika rangi na mnaona mpepeo, mnasema yawezekana mvua inataka kunyesha. Sasa tusitambue dalili hizi ambazo tunaziona wapendwa. Tunajua kutambua namna tunavyoona mazingira ya mvua yanapoonyesha dalili, tunajua hapa mvua itanyesha kwa wingi au kwa uchache. Je, haya madalili ambayo tunayaona ya kunyamazisha makanisa, lakini vilabu vinafunguliwa, mahali pa michezo panafunguliwa, je, hatuoni kama hiyo ni dalili mojawapo ambayo Bwana Yesu aliacha anatuagiza? Eti kwa mtini tujifunze, tunapoona tawi linachanua tujue ya kwamba wakati wa mavuno umekaribia. Wakati wa kutoa mavuno unakuja haraka, unakaribia. Mwana wa Mungu, tumelisoma hili neno, limetuambia ya kwamba eti njaa itakuwa si njaa ya kukosa chakula, lakini itakuwa ni njaa ya kukosa maneno ya Mungu. Itakuwa ni njaa ya kukosa kulisikia neno la Mungu. Na hii njaa tukiangalia, tunaona ni chanzo, tunaona ni dalili za kutuonyesha namna mahali pa vyakula, mahali pa maduka, mahali pa masoko panaachwa wazi ili kwamba hili neno litimie. Mahali pa masoko pameachwa wazi, si njaa ya kukosa chakula, si njaa ya kukosa vya kukunywa, si kiu cha kukosa vinywaji. Ndiyo maana tunaona kwenye mabara wanafungua, kwenye nafasi za masherehe zinafunguliwa, nafasi za michezo mbalimbali zinafunguliwa, nafasi ya masoko inafunguliwa. Lakini nafasi ambayo wanalibashiri neno la Mungu, ambapo wanatangaza neno la Mungu, ambapo mahali wanatangaza ujio wa Kristo, ambapo mahali ambapo wanatangaza kukengeusha watu kupitia neno la Mungu, pamezibwa, pamefungwa, pamenyamazishwa. Mwana wa Mungu, je, katika dalili hiyo, katika tokeo hili, hauoni kwamba kuna kitu ambacho kiko kwenye hatua fulani? Ili ujiandae, ili tujiandae. Bwana tusaidie sana. Mwana wa Mungu, unaona nyakati hizi ambazo tunazoishi ndani ni nyakati ambazo zinatuandaa. Wengi wanaona ni kama vile maigizo, wengi wanaona ni kama vile kawaida, wengi wanakamata kama vile ni michezo tu ambayo itapita. No, hapana, usijidanganye mwana wa Mungu. Aliye na akili atambue nyakati hizi na majira haya, ajiandae. Mungu atusaidie, atupatie kujiandaa. Mungu atusaidie katika dalili hizi ambazo zimejitokeza. Mungu atusaidie, atupatie kusimama na kukesha na kujiandaa, ili wakati wa ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo atukute tukiwa tayari. Maana nyakati hizi tumeziona dalili zimekwisha kujitokeza ambazo Bwana Yesu alituambia kwamba muonapo matetezi ya vita. Leo tunasikia nchi zinasimama zinapigana na nchi nyingine. Leo tunaona makanisa yanafungwa, maneno ya Mungu yamekosekana, yameziwiliwa, watakatifu tunawindwa. Lakini akasema mnapoona hizo dalili tambueni, ili kwamba tujiandae, kwa sababu Yesu naye alisema ya kwamba ni Baba mwenyewe ndiye ajuaye siku, hata mwana haijui. Lakini hii ilibaki ni siri ya Baba Mungu, ila alitupatia vigezo au sinye na dalili za kutuonyesha tutakapoona hivi tutambue na tujue kwamba mida inasogea, mida inakaribia, muda wa kuja kumchukua bibi harusi umekaribia. Ndizo hizi dalili tunaona: njaa ya maneno ya kukosa maneno ya Mungu, kiu cha kutokulisikia neno la Mungu kimekuwa kimetawala kwa ulimwengu, kwa walio wengi.
Kuna watu ambao wamefanya miezi miwili mitatu hawajakaribia kanisa, hawajaingia kanisani kulisikia neno la Mungu. Kuna wakati kuna watu ambao wanaenda kanisani lakini kwa mpangilio. Bwana tusaidie sana ili tujiweke tayari wapendwa, ili tusahihishe mambo. Bwana akamwambia Hezekia ati kwamba tayarisha mambo ya nyumba yako, maana kufa utakufa. Hezekia alipiga magoti, alimlilia Mungu. Mungu akasahihisha mambo. Na sisi wana wa Mungu tunapoona nyakati hizi, kwa sababu Biblia haiwezi kubadilika, lakini tumulilie Mungu, sio kwamba atayaondoa, maana ni sharti yatimilike. Bwana tusaidie, tumuombe ili kwamba aje atutie nguvu, atusaidie kwa mida migumu kama na hii, atusaidie, atupatie kusimama tukimungoja. Tuziweke taa zetu tayari, tuweke ndani taa zetu mafuta. Kama wale wanawali 10 walikwenda kumngoja bwana harusi, lakini kuna wale ambao walionekana werevu, walionekana wana akili, na wengine wakaonekana wapumbavu. Wenye busara walionekana kuzilinda taa zao zikiwemo ndani mafuta, lakini wale wapumbavu nao walikuwa wanachunga kwamba watakuja kunyakuliwa na kutwaliwa na bwana harusi, lakini wakawa ni wapumbavu. Bwana tusaidie kwa nyakati hizi, ili tuweke mafuta taani mwetu, kitu ambacho kinaweza kukusababishia kutokuulinda utakatifu na utakaso ndani yako. Kihepe. Maana mwovu siku hizi anaandaa watu, maajenti wake waje kulipinga taifa la Mungu, waje kupiga watakatifu wa Mungu. Tunawindwa usiku na mchana. Hautamuona shetani anajitokeza na mapembe. Utamuona kupitia ndugu yako, utamuona kupitia mwanadamu kama wewe, utamuona kupitia watu mbalimbali. Ndiyo maana tuwe makini, tuwe makini sana kwa kuulinda utakatifu. Tuwe makini sana kwa kuzilinda imani, kwa kuilinda imani yetu. Tuwe makini sana kwa kuulinda utakaso ndani yetu. Tuwe makini kuwaepuka watu ambao wawezao kudanganya roho zetu, watu ambao wawezao kutuletea upotovu. Tujilinde sana na watu kama na hao. Bwana tusaidie sana. Tujilinde sana na vitu ambavyo vinaweza kutuondolea upatanisho wetu na Mungu. Tujilinde hata ndugu yako akosa. Mwimbaji ameimba ya kwamba hata ndugu akosa, wewe zidi kumwamini Mungu tu. Tutaamini tu, maana tulivyoviamini hapa duniani, tulivyoviamini na kutuvitumikia, tutavikutana mbinguni. Ndugu yako asikusababishie wewe kulikosa lango la mbingu. Rafiki yako, mpenzi wako asikusababishe wewe kuachana na uzuri wa Mungu. Ndugu yako, hata kiongozi wako asikusababishie wewe kuacha njia ya Mwenyezi Mungu. Maana kuna wengine wanasema ikiwa kama huyu ameshindwa, na ndio tulikuwa tunaona ndiye role model wetu, sasa kama ameshindwa, hakuna mwenye ataingia. No. Jitahidi kumtafuta Mungu, kwa sababu hata neno la Mungu linasema ya kwamba walioitwa ni wengi, lakini wachaguliwa ni wachache. Kumbe uwe katika wale ambao wameteuliwa, usiwe katika wale ambao wameitwa wengi, uwe katika kundi la wachaguliwa. Bwana tusaidie sana. Usiende kwa mikumbo ya dunia, unaweza kupoteza maisha yako ya baadaye. Neno la Mungu limetukengeusha kwa hizi dalili ambazo tumeona. Aliye wa Mungu ajiandae, mtakatifu jiandae, mwana wa Mungu jiandae. Usicheze na dunia, usiende hovyo hovyo na dunia. Usiangalie kwamba huyu ameshindwa na mimi nishindwe. Hapana, mtafute Mungu wewe mwenyewe. Jitahidi kumtafuta Mungu, maana hakuna ambaye atamchukua ndugu yake au mwanaye kumpeleka mbele za Mungu kwamba huyu umuingize paradiso. Kila mtu ataupakata mzigo wake yeye mwenyewe.
Ndivyo maneno ya Mungu yanavyotuambia. Kila mtu ataenda mwenyewe. Hakuna cha kusambia mwanako, hakuna cha kusemea mzazi wako. Hayo yataishia hapa chini ya juu. Kumbe jitengee muda wewe na Mungu. Usitenge tena muda wa kwenda na kundi la watu, usije ukapoteza nafsi yako, maana ni wengi ambao watadanganywa. Usije ukawa katika wengi hao ambao watadanganywa. Angalieni mtu asiwadanganye, maana wengi watakuja kwa jina la Yesu, lakini nao watawadanganya wengi. Lakini mwana wa Mungu, ninalokusihi kwa siku ya leo, angalia, usiwe katika hawa ambao watatangatanga. Usiwe katika kundi hili ambalo litahangaika kwa kulikosa neno la Mungu. Usiwe katika kundi hili ambalo Biblia imetuambia ya kwamba nao wataenda huko na huko wakilitafuta neno la Mungu wasilipate. Ati wavulana wasichana warembo na wavulana, aseme kwa siku hiyo watafanya nini? Watahangaika, watazimia. Kitu gani kitawazimilisha? Kiu na njaa cha kuyakosa maneno ya Mungu kitawasababishia wazimie kwa wakati huo. Kumbe mpendwa unayenisikia, jitengee muda wa kuyameza maneno ya Mungu. Jitengee muda wa kuweza kujipatanisha wewe na Mungu wako, ili wakati huo wa ghasia ukaweze kuokolewa na Mwenyezi Mungu. Neno la Mungu linasema ati kwamba watu watahangaika, wataenda kwa bahari, wataenda bahari hata bahari, wakilitafuta tu neno la Mungu. Mpendwa, unaona wakati huo utakuwa ni muda ambao ni mzito na mgumu kweli. Hautakuwa ni muda wa kawaida kama vile tulivyochukulia muda kawaida. Utakuwa ni muda wa mahangaiko, utakuwa ni muda wa mateso. Mwana wa Mungu, unaposikia neno hili, jihoji moyoni mwako, yasome maneno ya Mungu, yaweke maneno ya Mungu hakiba moyoni mwako. Jitahidi sana kumtafuta Mungu. Jitahidi sana kujitenga na wenye dhambi. Jitahidi sana kujiandaa roho yako, ili Bwana ajapo twende pamoja kwa unyakuo huo. Ya kwamba watu ambao walizoea hata kuwatusi na kuwaona kama wauzi wanaolitangaza neno la Mungu, wakati huo watawatafuta wale ambao walikuwa wakiyabashiri maneno ya Mungu, lakini wasiwapate. Hii epidemi kidogo tu ambayo imejitokeza kwa ulimwengu, umeona vurugu ambayo imeleta. Umeona epidemi kidogo sana, lakini imeleta watu kukaa nyumbani wasiyasikie maneno ya Mungu. Hizo zote ni njama za mwovu. Hiyo yote ni mipango ambayo tumeisoma katika kitabu cha Amos, ya kwamba ni lazima neno la Mungu litimie. Aliye wa Mungu amuombe Mungu. Sisi tulio wa Mungu tumuombe Mungu atuandae, atutakase, atupatie kuwa macho tusilale, atupatie taa zetu, atupatie akili za kununulia taa zetu mafuta, ili wakati ufikapo wakuja kulitwaa kanisa na kumtwaa bibi harusi, tukaweze kumlaki Bwana wetu hewani, tukaende pamoja na Bwana wetu kuishi maisha ya umilele. Mungu atusaidie ili atupatie kujiandaa, ili atupatie wakati huo ambao wengine watakuwa wako wanazimia, sisi tuwe tumesimama imara. Mungu atusaidie kwa wakati ambao wengine watakuwa wako wanakosa neno la Mungu, sisi tuwe tumeshibishwa, tuwe tumejazwa na maneno ya Mungu yakifurika kwa wingi ndani yetu, ili asije mtu akakudanganye.
Katika uongo ambao umeujia ulimwengu. Tusije tukadanganywa. Bwana tusaidie na Bwana tutie nguvu ili kwamba tuweze kushinda haya majanga na magumu ya ulimwengu. Tukiangalia hapa kumstari wa 9, tutaona namna neno la Mungu linasema. Tukiangalia huyu Amosi sura 8 mstari wa 9. Tukiangalia panasema hivi: eti tena itakuwa siku hiyo, asema Bwana Mungu, nitalifanya jua litue wakati wa adhuhuri, nami nitaitia nchi giza katika wakati wa nuru ya mchana. Unasikia ambayo yatafuatilia kwa wakati huo wa kuyakosa maneno ya Mungu. Bwana tusaidie sana ili kwamba tujue kuepuka, tujue kulinda zamu wakati ambao Biblia inatukegeusha kwamba utaufikia ulimwengu. Eti kutakuja tena na wakati ambao Mungu mwenyewe anasema ya kwamba atalifanya jua litue wakati wa adhuhuri, nami nitatia nchi giza wakati wa nuru ya mchana. Ataita giza lije wakati wa mchana, yaani giza litafukuza nuru wakati wa mchana. Mungu atusaidie sana. Wakati huo mpendwa, utakuwa ni wakati mzito sana. Ndiyo maana neno la Mungu linasema asingalipunguza siku za kuishi, asingaliokoka hata mtu mmoja. Bwana tusaidie sana. Unaona, ni wakati mgumu ndugu mpendwa, ni wakati mzito, unatisha, unahofisha. Ndiyo maana Bwana akasema ya kwamba nisipozifupiza siku za haya mateso na majungu, sitampata hata mwaminifu mmoja. Yesu atusaidie wapendwa, maana wakati ambao tunaelekea ndani ni wakati mzito, ni muda mgumu sana, ni muda ambao unatisha, ni muda ambao unaumiza, ni muda ambao unajawa vilio na masikitiko na maombolezo. Eti kwamba nitalifanya jua litue wakati wa adhuhuri, nami nitatia nchi giza wakati wa nuru ya mchana. Unasikia mahangaiko hayo? Nami nitazigeuza sikukuu zenu kuwa maombolezo na nyimbo zenu zote kuwa vilio, nami nitatia nguo za magunia katika viuno vyote na upaa katika kila kichwa. Bwana tusaidie sana. Nami nitayafanya haya kuwa kama maombolezo kwa ajili ya mwana wa pekee, na mwisho wake kama siku ya uchungu. Bwana tusaidie wapendwa, ya kwamba sisi ninyi watu ambao waliojifurahisha na kurukaruka kwa ulimwengu, aseme nafasi hiyo Bwana ametutangazia ya kwamba mahali watu wamezoea kufanyia sherehe, sikukuu na kurukaruka na kufanya mambo yaliyo hovyo yasiyopatana na maagizo ya Mungu, aseme nafasi hizo Bwana naye atapageuza pawe nafasi ya vilio na maombolezo. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie, maana tumeyaona haya mahali ambapo tulizoea hata kuwapeleka watoto kucheza, mahali watu walikuwa wakienda kutamba na kucheza, mahali ambapo watu watakuwa wamezoea kufanyia mambo yao ya sherehe, aseme hapo tutajikuta pamekuwa nafasi ya kuomboleza na kulia. Bwana tusaidie wapendwa. Bwana tusaidie watakatifu, Mahali palikuwa pa vichekesho, mahali palikuwa pa kufanyia makomedi, mahali palikuwa pa kufanyia mambo ya kuchekesha, ya uchekeshaji, mahali palikuwa panafanyika vikao ambavyo havilitukuzi jina la Kristo, ati Bwana naye anakuja kupageuza pawe nafasi pa kuombolezea. Bwana tusaidie na Bwana tutie nguvu. Bwana tutie nguvu ili tuweze kushinda, ili tuweze kusimama imara. Maana katika hali kama na hizo wengi wataiacha imani, wengi wataiacha imani, wengi watamsaliti Mwokozi, wengi wataingizwa kwenye ziki ili kwamba waweze kuikana imani yao, ili kwamba waweze kumkana Mwokozi Yesu. Lakini Bwana tusaidie, Bwana atulinde, Bwana tuokoe na nyakati hizi. Haziko tena za kungoja mu miaka ijayo, ni hizi hizi nyakati ambazo tunazoishi leo, ndizo hizi nyakati ambazo tunaishi kwa sasa. Matokeo haya ni maandalizi ya hizi nyakati ambazo Biblia inazungumzia. Kumbe Bwana tutie nguvu, Bwana tujalie kusimama imara, Bwana tujalie kuilinda imani, Bwana Yesu atujalie kukesha na kuwa macho, ili tusije tukavamiwa tukatekwa mateka na wajumbe wa Ibilisi. Bwana tusimame, atusimamie, atupatie nguvu za kukesha na kushinda. Tukiangalia kwa nafasi hii ambayo huyu Amosi, nao waapao kwa dhambi ya Samaria na kusema, kama aishivyo Mungu wako e Dani, na kama iishivyo njia ya Beersheba, hao nao wataanguka wasiinuke siku hiyo. Mnasikia neno la Mungu liko wazi. Aseme Bwana atatia nguo za watu hao kuwa magunia, pawe nini katika viuno vya watu hao. Kwa nyakati hizo ataweka nguo zao kuwa magunia. Ati mahali ati kwamba ataweka na vipaa kwenye vichwa vyao. Mtu kupata utungu mpaka unajikuta umekuwa kama vile umekuwa na kipaa kwenye kichwa chako. Kwa sababu ya maombolezo, watu watajikuta wanaanza kuvaa magunia kwenye viuno vyao. Lakini wakati huo aliyetamba kwa dunia, aliyerukaruka na dunia, atajikuta hasikiliki, atajikuta ana kiu na njaa, maana hakupata muda wa kuyatekeleza maneno ya Mungu ili yakamsaidie kwa wakati wa utishio, ili yakamsaidie wakati wa njaa. Tunapoangalia namna wakuu wa dunia hii wanapojua ya kwamba kuna nafasi ambayo itatokezea njaa, kama vile wakati Yusufu katika nchi ya Misri, mfalme akamuita wakati alimaliza kumtafsiria ndoto, akamuweka kuwa mlinda ghala. Yeye ndiye alikuwa akijua namna ya kugawa chakula ambacho kwa hiyo miaka 7 itakuwa ya vyakula vingi, achuje ili vikawasaidia wakati wa miaka 7 mingine ya njaa. Sasa Tukiona wa ulimwengu wanajua kuchunga vyakula kwenye ghala zao. Sasa na wewe kama haukulinda maneno ya Mungu kwenye ghala la moyo wako, wakati huo utazimia. Wakati huo utajikuta uko na tanga tanga na usipate msaada. Mwana wa Mungu, jiandae. Muda huu ni kwako, ni kwetu kujiandaa, kuyaweka maneno ya Mungu kuwa akiba mioyoni mwetu. Maana iko wakati ambao hatutayasikia maneno ya Mungu haya. Neno la Mungu limetuambia aseme ya kwamba na wale ambao walizoea kuapa kwa uongo. Mwana wa Mungu, ukijikuta uko na apa kwa uongo, uko na apa kwa majina kadha wa kadha, na unajua huku haya majina haupashwi wewe mwana wa Mungu kukata shingo kwa kuapa, ujue kwamba na wewe hiyo itakuwa ni hasara kwako. Ujiepushe na kujilinda na njia hiyo ya kuapa hapa, ya kuapa kwa uongo, ya kuapa kwa kukata shingo, yani neno la Mungu limesema na hawa ambao wanaozoea kuapa kwa uongo, kwa dhambi, wao ambao wanaoapa kwa dhambi, ati kwamba siku hiyo na wao hawatainuka tena. Bwana tusaidie sana na Bwana tuhurumie sana. Ikiwa kama unajikuta ungali unaapa kwa dhambi, jirekebishe, pangali muda. Cha basi tusome neno lingine ambalo linapatikana katika kitabu cha Warumi, bado litatusaidia kujua namna tutakwenda kufikishia kwenye mwisho. Lakini neno ambalo tumezamia iko sana ni kutaka kukuonyesha ya kwamba iko mida ambayo watu watalitafuta neno la Mungu wasilipate. Watu watahangaika, wazuri warembo, wa vijana wazuri, wadada warembo, aseme wakati huo watahangaika kwa kulikosa tu neno la Mungu. Watakula vyakula, watakunywa vinywaji, lakini watahangaika, hawatapata amani kwa sababu hawalisikii neno la Mungu. Kumbe Mungu atusaidie ili kwamba tukute tumeyaweka akiba maneno ya Mungu kwa mioyo yetu, kwenye maisha yetu, hata kwa familia zetu. Neno la Mungu linasema kwa Warumi 12 mstari wake wa 6 hadi 13. Neno la Mungu linazungumza likisema, basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadiri ya neema mliyopewa, ikiwa unabii, tutoe unabii kwa kadiri ya imani; ikiwa huduma, tuwemo katika huduma yetu; mwenye kufundisha katika kufundisha kwake, mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu kwa moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kurehemu kwa furaha. Turuke tusome 11. Kwa bidii si walegevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkimtumikia Bwana. 12. Kwa tumaini mkifurahi katika dhiki, mkisubiri katika kusali, mkidumu. Amen, amen. Bwana tusaidie sana. Kwa 13, kwa mahitaji ya watakatifu mkifuata ukarimu katika kukaribisha wageni, mkijitahidi. Bwana asifiwe sana. Maneno ya Mungu katika Warumi 12 mstari wa 6 imetuambia namna mwenye kuhudumu katika zile karama ambavyo Bwana alizotupatia. Bwana Yesu alituachia vipaji. Bwana alitupatia karama mbalimbali. Neno la Mungu limetuambia likatufundisha ya kwamba eti kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali, Kwa kadiri ya neema ambayo tumepewa hivi vipaji, hizi karama, tuzitumie, tuzitumikishe kwa kukomboa muda, kwa kusaidia wengine, kwa kuleta wengine waje kwa Yesu, kwa kuwatangazia wengine habari njema ya Kristo, kwa kutangazia wengine ujio wa Kristo, kwa kutangazia wengine kujiandaa na kujitakasa na kujisahihishia mambo ya ndani, na kuweza kukengeusha watu kwamba ujio wa Kristo unakaribia. Ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo unakaribia kuja kumtwaa bibi harusi wake. Sasa imetuambia namna gani? Katika hizo karama kuna wenyewe walipewa unabii. Wewe ambaye uko unanisikia, kama umepewa karama ya unabii, huu wakati ni wa kutoa unabii. Usinyamaze, usife haya, toa unabii namna ikupasavyo. Utoe unabii kwa kadiri ya imani. Usiache imani yako. Imani yako imekuambia ya kwamba kutoa unabii ni sehemu mojawapo ya kutangaza kazi za Bwana, ya kuwaleta wengine waje kwa Yesu, ya kuwaibia siri wasiokuwa na hiyo karama ya unabii. Wanajua kuna siri ambayo inatobolewa kwamba kuna kuja kitu hiki wala kutafanyika jambo hili. Toa unabii, mwana wa Mungu, kwa imani, kwa kuilinda imani. Neno la Mungu limesema ya kwamba ikiwa huduma, tuwemo katika huduma yetu. Usikwepe huduma kwa sababu ya dhiki. Usikwepe huduma yako kwa sababu wamekusema vibaya. Usikwepe huduma yako kwa sababu umekutanana na visiki kwenye njia yako. Usikwepe huduma yako kwa sababu wamekusema vibaya, wamekusema sana. Usikwepe huduma yako kwa sababu haukutapwa. Sisi hatukuitwa, tulio wa Mungu hatukuitwa ili tuweze kukwezwa, ili tuweze kutapwa kwamba kweli huyu tunamuona anatumikishwa na Mungu. Watakupinga, lakini usiache huduma ambayo Bwana alikuachia. Usizike talanta ambayo Yesu alikupatia kwa sababu wamekusema vibaya, kwa sababu wamekupinga, kwa sababu hawakutambua karama yako, kwamba waseme kwamba huyu naye amepewa kipaji na Mungu. Usikimbie huduma yako, hudumu wewe, kwa sababu unapohudumu, ati waliohudumu kwa pendo watafanyaje? Tutaviona mbinguni. Neno la Mungu linatuambia ya kwamba ajikwezaye atashushwa na ajishushaye atakwezwa. Acha kuangalia wanadamu wasikuinue, wasije wakakupatia ubabe, wasije wakakupatia pepo ya kiburi. Hata kama wanakupinga, na Yesu walimpinga, ndio role model wetu, ndiye mfano wetu mkubwa, tunaangalilia eko. Hata kama wanakupinga, hata kama wanakupiga vita, wanakushambulia, kazana kwa kutarajia kulipokea taji katika uzima wa milele. Eti mwenye kukaribisha wageni, zidi kuwakaribisha kwa ukarimu. Hata kama wanakusema wewe unajiweka kimbelembele, fanya kwa utukufu wa Mungu. Hata kama wanasema wewe unataka kujionyesha kama una roho nzuri na hauna roho nzuri, kaza mwendo. Hivyo vyote ni vivunja moyo ambavyo utakutanana navyo katika hali ya kutenda wema. Utatenda wema, wanakurudishia mabaya, lakini jipe moyo, kaza mwendo, mwana wa Mungu. Usije ukaacha huduma ambayo Mungu alikupatia kuhudumia wageni na kuwakaribisha kwa ukarimu, kwa sababu umevunjwa moyo, kwa sababu hawakurudishiwa mazuri, umerudishiwa mabaya. Usikate tamaa, usikatishwe na hao ambao wanakupiga vita, usikatishwe nao tamaa. Jitahidi, songa mbele, jipe moyo, fanya kazi ya Mungu kwa bidii. Wakikuona kwamba wewe unajiweka kimbelembele, unataka kusifiwa na watu, wewe kaza mwendo. Na Yesu alimuita kwamba anatumia Beelzebule. Mwisho walishasema mambo mengi kwamba huyu anakuja kuwageuzia, kutangua, kubadili kacha zao au mila zao wala sheria zao. Akasema nilikuja kusahihisha. Lakini ujue hapo, ikiwa kama mwalimu wako walimpiga vita, wewe hawatakuacha, hawatakuacha kwa amani, kwa sababu ulimwengu huu unapenda sana wasema uongo, unapendezwa sana na mabaya na wabaya kuliko wazuri. Wazuri ndio wanakataliwa, lakini wabaya ndio wanathaminiwa. Kumbe Yesu naye ndio maana alionekana ni mtu ambaye hafai kwa watu.
Lakini alijitahidi kufanya malengo ya Mungu. Wakamuita kwamba anatumia pepo ya Beelzebuli, akasema je, pepo anaweza kupinga mwingine pepo? Lakini hayo yote ya kufanya kazi ya Mungu kwa bidii na kwa jitihada, ili kwamba usije ukakoseshwa na mwanadamu kama wewe, asikukoseshe njia. Eti mwenye kukirimu na akirimu kwa moyo mweupe. Wewe msimamizi, simamia kwa bidii. Mwenye rehema na arehemu kwa furaha, kwa bidii wala si kwa ulegevu, mukiwa na juhudi katika dhiki kwa mahitaji ya watakatifu, mkifuata ukarimu katika kukaribisha wageni, mkijitahidi. Bwana tusaidie sana, tufanye mambo yote pasipo manunguniko. Tuyafanye haya yote ambayo Biblia inatuomba kwamba tuyafanye bila manunguniko, bila masikitiko, bila kuangalia huyu amenisema namna gani, huyu atanichukulia namna gani, huyu ataniona namna gani. Usife haya. Fanya kazi ya Mungu kwa jitihada. Maana Yesu alisema atakayenifia haya hapa chini ya jua mbele ya watu, nami nitamsikilia haya machoni pa Baba Mungu na mbele za malaika wake. Kumbe fanya kwa bidii, karibisha wageni, jitahidi hata kama unavunjwa moyo, jitahidi, pambana, pigana ili kwamba uweze kupasua, ili ukaweze kufikia lango la mbingu. Bwana tusaidie sana. Bwana tutie nguvu. Bwana atushike mkono ili tuweze kusimama imara. Neno la Mungu ambalo linapatikana katika kitabu cha Ufunuo 22:11 inatuambia namna gani? Inatuambia ya kwamba mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye kutafuta utakaso, mwenye kujitakasa azidi kujitakasa. Mtakatifu aendelee na kujitakasa, wapendwa. Usirudishwe nyuma kwa ajili ya marumbano ya jamaa lako, kwa ajili ya marumbano ya kanisa lako, kwa ajili ya marumbano ya mataifa, kwa ajili ya marumbano ya ulimwengu, kwa ajili ya marumbano ya hivi vitishio ambavyo vimeinuliwa kwa ulimwengu mzima. Usirudi nyuma, zidi kujitakasa, mwana wa Mungu, na Bwana atakutia nguvu, na Bwana atakusaidia, na Bwana atakushika kwa mkono wake wa kuume wa haki yake, na Bwana atakupatia mwisho mzuri. Bwana tubariki, na Bwana tutie nguvu, na Bwana tusaidie ili kwamba tufikie mwisho mzuri kuliko mwanzo. Hili ndilo neno tulikuwa nalo kutoka wapendwa wenu ambao tunaochangia maneno ya Mungu watokao kwenye kundi la Yesu anakuja hima, Jesus is coming soon. Bwana awe pamoja nami, Bwana awe pamoja nasi sote kwa ujumla. Shalom, shalom.